Watoto wako wangapi ambao wako shambani wanalima? Msigwa, watoto wako wangapi ambao wako shambani wanalima? We kazi yako sikiroponga wewe. Tena unaropoka vitu ambavyo havipo. Unakuja kusafisha serikali ya haramu. Samia kajiweka madarakani, kachaguliwa na nani? Wewe mwenyewe Msuya ama huyo Paul Makonda kachaguliwa na nani? Nyie kenge wote mmechaguliwa na nani? Tusiwaseme, tukae kimya seriously. Ngoja nikwambie wewe Choko na Samia maraya wenu. Nilishawaambia kwamba nina miezi 8 naenda 9 sifanyi kazi yoyote zaidi ya kuwabamaza nyinyi mpaka nihakikishe madarakani nimetoka. Mpaka nihakikishe madarakani nimetoka ndio nitarudi kazini. Otherwise na wabamanza mpaka kieleweke. Najua nawauguza, of course. Mimi ndio mwanaharakati ninayewauguza vibaya kuliko mwanaharakati wa design yoyote. That is what it is. Yaani nitawapa, nitawapa, nitawapa tena. Siri zenu zinatoka, unaniambia mimi, Rachel Dagwa leta siri zenu, lazima nizilete. Hakuna mtu anaweza kufurahisha kwa mauaji mliofanya wewe Msigwa. Samia ameua Watanganyika malaki kwa maelfu, kwa mamia. Samia ameua. Nyie mmekuja mnafanyaje? Mmechagua tume kwamba tume inatuletea sisi raia kwamba tunakuja kumbamaza Samia. Mlichokifanya zile zote mkampelekea Samia. Bwana tumekuletea, nakwambia hii tume yote ni wameniletea ni mimi. Hizi report. Yaani nyie mnamchunguza muuaji ambaye Samia Suluhu Hassan. Halafu ripoti zote mnamkabidhi, anakuambia hizi zote ni za kwangu, na mtu yote asiye kujiuliza akaenda kuzichoma Zanzibar. Ameenda kuzichoma Zanzibar, yule msaidizi wake kuziona kamwambia mwenzie, kampiga risasi ya kichwa. Halafu kwamba tusimseme Samia au tusiwaseme. Nyie tusiwaseme kila nani yeye kenge. Nyie mnataka mumuue Nchimbi, lazima tuwaseme. Mnamlia doria masaa 24, 24/7. Masaa 27 kabisa. Lazima tuwaseme. Nyie mnataka mumuue wewe Paul Makonda, wewe Kikwete, Samia. Mnataka mumuue nani? Gwajima. Lazima tuwaseme. Kitima mnataka tuwaseme. Kila siku Jumapili mko pale, Jumamosi imeshinda pale, Jumapili kwa Kitima, kwa Gwajima, kwa nani? Bagoza huyo pia mnamfuatilia na yeye kila siku. Halafu tusiwaseme, twende tukalime. Msigwa wewe umeenda kulima kweli? Wewe kazi yako sikiroponga. Kwa nini tusiwaseme? Wewe kazi yako ni kusema, afu sisi tukae kimya. Tunakumbuka wakati huyo nani Paul Makonda huyo msenge baridi alizima bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanganyika lisionwe live. Akadanganyika kwamba Watanganyika mfanye kazi, mnashinda mnaangalia bunge. Na kipindi kile Chadema alikuwa anawapiga za uso vibaya mno. Mkazima bunge. Leo nataka useme kwamba acheni kuongea mtandaoni sijui nini. Jamani, watu wanafanya kazi, hawafanyi kazi 24/7. Wanafanya kazi, wanamaliza, wanakuja kuwabamanza. Lazima ajue kinachoendelea kitu gani. Why not? Ndugu zangu, ni tuendelee kuwabamaza tena, mwape za uso vibaya mpaka watoke watokwe povu lote. Msigwa hujaongea, msenge wewe. Huyu malaya anapofanya, angalia huyu malaya wenu Samia Suluhu Hassan amesema kwamba Gaizi wauawe kule na nani na Ruto, kwamba kienda kule wapige, akija huko naye waue. Mmekosa nini? Mmekosa kujengwa, mmekosa kujengewa nani hapo Tanga? Mmekosa kujengewa na Dangote yule wasijui wa nani kutoka wapi Nigeria. Kutoka Nigeria. Dangote. Kiwanda cha kuchuja mafuta kaacha kujenga hapo Tanga. Mwanzo alikubali 200%. Samia akaja kuropoka kwamba watoto gezia au tuwadhibiti, tuwapige je kwa kupiga je.
Akasema hiyo sio kauli kabisa tena ya mtu ambaye amejiweka serikali wa juu. Akasema nyinyi ni wajanja wajanja, na bado ile ripoti akasema hii ni ya kwangu, ni ya kwangu, ni ya kwangu tena. Hamtaiona maisha yenu yote na mtu atasije kaniuliza. Ole wewe unataka inua kichwa kuniuliza. Napita naye lazima nimuue. Ukaenda kuzichoma hapo Zanzibar. Unachukua vitu bado unakimbia Zanzibar. Wizi wote unachukua unakimbia Zanzibar. Wanyama wanakimbia Zanzibar. Jambazi mkubwa wewe. Leo umenyima fursa za Watanganyika zaidi ya nani milioni 30. 30,000. So 30,000, zaidi ya 30,000 ambayo ingetengenezwa pale Tanga. Zaidi ya 30,000 wafanyakazi. Zaidi ya 30,000. Kiwanda cha Dangote kilikuwa kinajengwa pale, wafanyakazi wa Tanganyika wangepata pale. Domo lako bwaja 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 amekimbia. Umebaki unagulia tumbo la kuwalisha. Ningejua. Oh, nipepeni, nipepeni wakupepeni kitu gani? Shetani. Mchengerwa nitawasema sana na mtaropoka mno.
Dodoma mnamsafisha Samia kwa 5,000. Mnamsafisha Samia kwa t-shirt. Na wakati ameua ndugu zenu mbwa nyie, takataka mbwa mavi ya kunuka nyie. Mnataka msafishe Samia kwa t-shirt kweli nyie mbwa? We mkuu wa mkoa wa Dodoma, kuma na mamako we maraya. Tuliza kinembe chako chini. Muwe mnatuliza vinembe chini. Samia ni muuaji na anajua alichokuwa anakifanya pale. Waliongea na mkuu wa mkoa, ita watu wape kama 5,000 5,000, 10,000 10,000 wakapewa. Boda boda pale wamelipwa 10,000 10,000 kila boda boda mmemuona pale. Sio kwamba ni boda boda aliingia barabarani, si ikawaje, hakuna siye kujua Samia wewe. Hakuna tena kujitokeza kwa vitu vyako, umeua Watanganyika, hayupo, hayupo, hayupo. Hata wabura toki. Sasa njia za Watanganyika wana Dodoma, mnapewa 5,000 na t-shirt 10,000. Mnamsafisha Samia, unajua hivyo. Zile picha anatuma nani? ICC. Anatuma sijui nini, sijui vitu gani. Lakini fikiria wale watu hata nani 20,000 hawajafika. No, eti 20,000. 20 hawajafika, 30 hawajafika. Wale watu 30 hawajafika. Mmeona mkutano wa nani? Walema Arusha. Ni tsunami. Mmeua Watanganyika wengi, lakini bado ngoja niwaambie, msilazimishe maji kupanda mlima jamani, hampendwi. CCM hatuwajui, tokeni madarakani, hamfai jamani. We've been saying that over and over and over and over and over. Sasa mnachukua tu mnalipa 5,000 5,000 na t-shirt. Jamani, mikoa mingine, mkuu wa mkoa yoyote aliyojiweka madarakani wakiwaita msiende, hamjawachagua nyie. Acheni kujitokeza. 5,000 kwa damu zilizomwagika, hapana. Hata uko anawapa laki kama ingekuwa ni milioni milioni, msiende. Msiende. Huyu maraya mnamsafisha bila kujua nyie, mnamsafisha umaraya. Ananuka damu, lakini najua kabisa hasafishiki. Samia, hata uende wapi, wewe ni muuaji tu. Utabamazwa na kunyongwa kwako kuko pale pale. Wakuu wa mkoa mnaofanya vitu vilaza vyenu, mtapata shida sana nyie. Mtapata shida, hamnijui.
Msigwa, huna akili. Sasa unataka Watanzania wote waende shambani wewe kumara mamako? Unataka Watanzania wote walime? Wewe mbona watoto wako hawalimi? Au wewe umelima hapo? Unasema tunakaa mtandaoni wanaongea ongea, wewe kazi yako ni kufanyaje? Wewe kazi unapewa serikali si ya kuongea, kumtetea Samia na serikali haramu. Kumara mamako msenge wewe. Funga kaburi lako la mdomo mara moja kumamako abese kutia dole la mkundu kumamako. Yaani tuache, nimewaambia hivi, nina miezi 8 naenda 9. Sifanyi kazi yoyote na kuna na kunawili. Kwa ajili ya kuwabamaza. Na lazima Tanganyika mkimbie. Watanganyika ukeni pisenti vyenu, tuko pazuri. Unaona pofu anapotoka? Oh, nyie mnakaa mtandaoni, mnatukana. Kwa nini mnatukana? Si mnafanya nini? Nyie wasenge nyie. Mnataka mfanyeje? Mbembelezwe? Samia amedanganya wale wafungwa kwamba ni wafungwa wakati usalama wa taifa. Idara ya usalama wa taifa mmeweka pale mkajifanya kwamba wafungwa. We msenge wewe. Na bado huyo Samia nani kamchagua kuwa rais wake wa Jamhuri ya Muungano wa Tanganyika nani? Samia yuko madarakani.
Wewe Msenge Msigwa, funga kaburi lako la mdomo. Pambana na virusi vyako vya ukimwi vimevyokupinda vinakunyambua nyambua. Achana na Watanganyika. Na unataka Watanganyika watu wakalime? Nani wafanya kazi? Yaani nyewe mnakaa kwenye kiti mnazunguka tu hivi. Ni kuongea tu kwenye mic. Alafu Watanganyika wote wakalime. Nyewe mmekaa tu kwenye mic mnazungusha zungusha kwenye viti. Nani kasema? Huyo Paul Makonda anafanya kazi gani? Kikwete anafanya kazi gani? Hizo kazi ni Watanganyika na hakuna mtu aliyewachagua. Sasa wewe niwaambieni. Kumtukana Samia kumara mamake mara mbovu lazima tumseme. Na aache kudanganya Watanganyika kwamba wale ni wafungwa. Na wakati wale ni idara ya usalama wa taifa mpaka Ripusiki mpaka Ireni juu. Nawaambia nitakuja na majina yao mmoja baada ya mwingine kumara mamako zenu.
Dangote ameacha kujenga kiwanda cha kuchuja mafuta pale Tanga kwa ajili ya kauli za Samia za kusema kwamba tuwapige JZ, wakija Kenya watwange, wakija Tanzania ni watwange. Anakwambia hao ndio ambao wangetegemea waje wafanye kazi kwenye kiwanda changu, kwenye kampuni hicho kiwanda chake cha ambacho angejenga cha kuchuja mafuta. Angetegemea KZ ndio angetakiwa wawe pale zaidi ya 30,000. 30,000 wangetakiwa kuajiliwa hapo. Tumekosa ajira za Watanganyika 30,000 kwa ajili ya Samia Suluhu Hassan kwa kauli zake zile. Nakumbuka nani rais wa Kenya Ruto? Ruto alisema kwamba adui ya Watanganyika, serikali ya Tanganyika na Kenya ni ajira kwa vijana. Ajira kama zipo, vijana na kazi, hilo ndo adui yetu mkubwa kwa Watanganyika na Wakenya. Dangote akasema why not? Hapa ndo sehemu yenyewe sasa. Na ujanja mwingine aliokuja kuona kwa Samia. Sawa. Samia aliongea kuhusu ile tume kwamba hii ripoti ya Chande ni ya Samia peke yake. Aliongea karibia mara tatu mara nne, asije akatokeza mtu yoyote kuniuliza hii ripoti. Hii ripoti ni ya kwangu. Hii ripoti ni ya kwangu. Aliongea mara tatu, mara ngapi? Mara nne. Ile imemwambia na kitu katikati. Ile ripoti ilikuwa na kitu ambacho kinafichwa. Akasema Watanzania wana ujanja ujanja. Akasema kama kauli anazozisema Samia kama ni hivyo tena mbele ya kamera, je, behind camera inakuwaje? Yaani mtu unakuwa muongo kiasi kwamba mpaka mbele ya kamera unakuwa hivyo. Kwa hiyo zile kauli za Samia ndio zimesababisha Dangote kukataa kuja kujenga Tanzania, na hicho ndio kimesababisha Samia anaumwa. Kamtuma Mwigulu wapi? Kenya. Anakuambia anahalisha, ameumwa. Sasa Samia, kila siku tunakwambia ukitaka kushindana na watu wa mtandaoni, especially sisi wanaharakati, hutaweza, kwa sababu tunakunyoosha kisawa sawa, tunakuambia vitu vya ukweli, lakini wewe uongo ni asilimia 99.9, 1% ndio ya ukweli peke yake. Anakuambia wewe, kama mtu anakuambia kwamba hii ripoti ni ya kwangu peke yangu na nisiulizwe, hii ripoti, nasema tena, naziona zile ripoti pale mbele, wanaume wote wamekaa pale, wageni wamekaa pale, wenye akili zao timamu, anawasuta. Nawaambia nyie, mnasikia? Naona ile ripoti, angalieni vizuri, hilo rundo la ripoti ni la kwangu peke yake. Sasa ile ripoti walikuwa na kutafutia wewe au nilikuwa ile ripoti ambayo wamesema kwamba anaichunguza, wanakuja kuambia wananchi na jamii ijue? Wote wameshakujua kama wewe ni tapeli. Ni tapeli liuaji. Full stop. Dangote kakimbia. Mlikuwa mmeshaanza kuhamisha mpaka pale Tanga pale. Watanga walikuwa wameshaanza kuhamishwa mara wengi tu kuhamishwa kwa ajili ya ujenzi. Leo vitu vimekata. Unalia tumbo la kuhara, tumbo la kuhara, tumbo la kuhara. Kenya umeshinda kwenda, umetuma Mwigulu. Ulivyokuwa chizi. Fikiri, ndio maana kwa ukifungua tu, yani unavaga maushungu, ukifungua tu
Anaotoka pale ni kinyesi tu. Yaani harufu chafu. Ufai Samia wewe hata kidogo.
Wale walikuwa ni idara ya usalama, wale waliojifanya wafungwa ni idara ya usalama wote, mpaka yule mwanaume. Yule mwanaume nasubiri nipewe jina lake kamili lote pamoja na namba yake ya simu. Hata wale wanawake moja baada ya mwingine tutapata namba zao na mpaka wanapokaa. Ni aibu sana kitendo cha Samia, unakuja kuaminisha jamii. Wewe umechaguliwa mara 97, sio 98, sio 97. Kwa unakuwa mwongo kiasi kwamba Samia unakaa kwenye na mabaibu. Ndio maana nasema jamani, vaeni vimini, vaeni michupi, tembeni barabarani. Muonekano wa mtu sio kunamfanya kwamba unaonekana kwamba umaraya, huyu muongo, huyu sio mcha Mungu. Shetani ni Samia. Unaona anavyovaa maushungi muda wote. Niambie mwanangu, ninong'oneze basi. Usalama wa taifa wale. Hakuna mfungwa hata huyu mmoja. Hakuna mfungwa hata mmoja, wapenzi wangu. Ni aibu sana. Na hiyo inasikitisha. Yaani ni kitu cha aibu mno. Ni kitu cha aibu sana. Ngoja niende hapa kwa nani hapa. I think Hilda. Hilda tukwa amepost. Hilda kule hajapost. Naona Hilda taja kupata muda kutaka kuwapost, I think. Hawa hapa. Hawa hapa. Ni usalama wa taifa. Na ombeni, mimi nitapata majina yao kila kitu mpaka wanapokaa. Lakini wanaowajua zaidi, kama nawafahamu zaidi wa wanawake, naomba mje DM. Tafadhalini. Wanaojua sana zaidi. Lakini majina yao na kila kitu tutaletea hapa hapa. Ni aibu sana kuja kuaminisha jamii. Tena umejiweka kwenye madaraka ya juu Samia, kweli wewe. Kumara mamako haikutoshi, wewe ni mshenzi. Wewe ni mshenzi vibaya. Yaani sijui hata nikuitage jina gani kusema kweli. Wewe ni zaidi ya, yani hata shetani nafikiri na unafuku mamako.